Mambo mazuri. Mwandamizi, hivi sasa tunaelekea kwenye mchezo wa dabi tarehe 15, japo tarehe 18 pia kutakuwa kuna mchezo kule Arusha wa TRA dhidi ya Simba Sports Club. Tungeanza kidogo nao wa TRA alafu tuje kwenye mchezo mkubwa wa dabi ambao unachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Tathmini yako kiufundi?
Nadhani mchezo wa TRA na Simba utakuwa ni mgumu, na hii ni kwa sababu Simba huwa wanakabiliwa na aina ya tofauti ya upinzani kutoka kwa hizi timu zingine for some unknown reasons. Kwa hiyo tunategemea formula itakuwa ni hiyo hiyo, mechi ngumu kwa Simba, lakini nadhani tukiuamua mchezo ama tukitoa opinions ama predictions za kwa kuzingatia ubora ama historia, nadhani Simba wana nafasi ya kushinda. Of course wanakabiliwa na changamoto kubwa sana sasa hivi Simba ya ufungaji magoli, wanatengeneza chance nyingi lakini hawafungi magoli ya kutosha. Lakini naamini hii ni kwa sababu Simba unajua kwenye dirisha dogo ni kama walifanya a mini overhaul ya timu yao, yani waliondoa kundi kubwa la wachezaji na wakaingiza kundi kubwa. Kwa hiyo bado wako kwenye mazingira ambayo kuna wachezaji wanahitaji kutafuta nafasi zao uwanjani na kuendelea kupambania nafasi zao. Kocha naye pia bado timu nyingi hizi za kina TRA, kina Dodoma ndio anakutana nazo kwa mara ya kwanza. Ndio mara yake ya kwanza kwenye ligi yetu hii. Kwa hiyo changamoto nyingi zinatokana na hao mazingira. Kwa hiyo the more anavyozidi kuizoea timu, the more anavyozidi kuwatambua wapinzani, I think Simba watapata matokeo mazuri kwa sababu ile blueprint ya kuwa na timu nzuri tayari ipo. Ni mambo madogo ambayo yamebaki kutengeneza consistency ya jinsi ambavyo matokeo yatapatikana. Nafasi wanatengeneza nyingi tu, they are playing very beautiful football kama ambavyo tunawaona kina Anicet Oura, kina Libasse Gueye, kina Loemba. Kwa hiyo kilichobaki ni kufunga, na hii ni issue ambayo nadhani with time itakuja kukaa sawa.
Kwenye upande wa kusema kwamba wanapata upinzani tofauti wanacheza na timu nyingine, Geoff, haoni kama pengine pia mentality yao inaweza ikachangia kwa asilimia moja ama nyingine? Mfano ile mechi dhidi ya Singida, kwa muda mrefu Simba wanakuwa wanasema kwamba Singida wanatupa mechi ya tofauti tofauti na kukutana na Yanga Afrika. Haoni pia kama mentality yao pia sometimes inaweza ikachangia kupata mchezo mgumu?
So lazima ujiulize kwamba hii mentality unayoisema ambayo nikire mimi sijui ni inawafanya vipi mechi ziwe ngumu, lakini nikuulize wewe kwa mfano, hii mentality mbona haipo kwa timu zingine? Hatuioni kwa Yanga ikicheza dhidi ya hizo timu, sometimes hata kwa Azam pia. Kwa mfano nadhani uliona mechi ya Dodoma na Simba ilivyokuwa ngumu na jinsi mechi ya Dodoma na Azam ilivyokuwa rahisi. Sometimes football is like that, lakini kuna kwenye mpira wetu, kwenye ligi yetu kuna a lot of curious things, yani kuna vitu vinakutia mashaka, vinakupa maswali mengi kuliko majibu kwamba kwa nini kinatokea, kwa nini kinatokea. Na ndio maana mimi huwa na kauli yangu moja niliwahi kuisema kwamba kuna mpira kama tunavyojua na kuna mpira wa Tanzania. Unajua ukiangalia mpira kwa mfano wa Europe, ukaangalia Bundesliga, EPL, sawa, hizo ni ligi ambazo mpira unachezwa kila mahali kwa utamaduni wao, lakini asilimia 80 mpaka 90 ya vitu vingi vinafanana kwa maana ile general perception ya football. Lakini ukija huku kwetu Tanzania kuna aina yetu sisi ya mpira ambayo ni ndio ina vitu kama hivi ambavyo hujui kwamba vimetokea wapi, lakini vipo. Yeah.
Kuna mabadiliko makubwa sana ndani ya Simba Sports Club, tofauti ya dirisha kubwa la usajili walilofanya na dirisha dogo. Pengine labda unaona unaweza kwenda kuachieve zile common goals ambazo walizokuwa nao kwa msimu huu, pengine wanaweza kwenda kutetea kile ambacho walikikosa kwa misimu kadhaa nyuma.
Of course, kwa sababu mashindano ambayo Simba wako wanayoshindania ni mawili, ni ligi na FA. Na ukiangalia ligi wanazidiwa point 5 as things stand. Na bado kuna Simba na Yanga bado hawajafikia hata nusu ya mechi zao za ligi. Kwa hiyo kuna mechi nyingi ziko mbele, which means kwamba nafasi ile ya kuwania ubingwa ipo. Ambacho kinaweza kuwaumiza ni kwamba kuna mahali ambako Simba anaangusha points ambako mpinzani wake mkubwa haangushi. Kwa maana kwa mfano ukiangusha point dhidi ya Dodoma, alafu mwenzio labda point yake ya mwisho aliyoangusha ya namna hiyo ni kwenye mechi labda dhidi ya Mbeya City ambayo karibu mpaka washasahau.
Yes.
Sometimes unaweza ukapoteza ubingwa kwa namna hiyo, lakini ukiangalia pia Yanga wanayo maeneo ambayo wanaweza kuangusha point. Kuna mechi tatu mpaka nne ambazo Yanga wanaweza wakaangusha point. Mechi ya dabi bado iko nyingine, mechi mbili dhidi ya Azam, mechi dhidi ya Namungo. Kwa hiyo bado mbio za ubingwa nadhani ziko wazi na uwezo wa kuachieve vitu wanaweza. Shida ya Simba ambao wamekuwa nayo, na sometimes unajua unakuwa architect wa matatizo yako wewe mwenyewe, yaani wewe mwenyewe unayabuni matatizo yako. Ukiangalia last season Simba walikuwa na timu nzuri sana. Huwezi kufika fainali ya mashindano ya Afrika kama huna timu nzuri, sawa. Lakini ukiangalia hata ubingwa waliukosa siku ya mwisho ya ligi na
Yes, dhidi ya Young Africans.
tukipunguza, yani tukidogosha mambo kabisa, Simba walipoteza ubingwa kwenye kipindi cha pili cha mechi ya mwisho, sawa. Lakini ukijaribu pia kuangalia jinsi ambavyo ali drop points kwenye mechi dhidi ya Fountain Gate na mechi dhidi ya Azam, zile mechi mbili kama wangeshinda zingeweza kucounter jinsi walivyopoteza kwenye dabi, kwa sababu mind you, Yanga naye alishaangusha point kwenye mechi mbili dhidi ya Tabora na dhidi ya Azam, sawa. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hiki kitu kinaweza, ukiangalia ile timu waliokuwa nao last season ilitakiwa ibaki vile vile, msimu huu ingekuwa even better, sawa. For some unknown reason, kwa mfano kuna wachezaji walifanya vizuri, mtu kama Steve Desse Mukwala, mtu kama hata Ateba, watu walikuwa wanamsema vibaya, lakini ukiangalia magoli aliyofunga na ukizingatia kwamba ndio mara yake ya kwanza alikuwa anakuja kucheza kwenye ligi yetu hapa, na hata kwenye career yake, kwa mfano kule Algeria alikotoka, kwa mfunga magoli matatu tu, alikuwa na assists nyingi kuliko magoli. So he did not do bad, umeelewa? Lakini ile timu karibu yote haipo sasa hivi. Mukwala hayupo, Ahoua hayupo, Chamou Karaboue hayupo, Hamza ana injury. Kwa hiyo unapokuwa hauipi timu yako ile organic chance ya growth, mara nyingi unaweza kupata changamoto kama hizi ambazo Simba wanapitia. Of course kuna mechi nyingi ambazo Yanga wanaweza wasicheze vizuri, lakini wanapata matokeo kwa sababu timu yao ina ile backbone ambayo ipo imekaa imedumu muda mrefu. Kwa mfano Simba msimu huu ukiangalia goalkeeper, two central defenders, beki anacheza kushoto, viungo, kuna wachezaji karibu 8 au 9 ambao huu ndo msimu wao wa kwanza. Sawa. Sasa the hope ni kwamba timu hii ambayo inajengwa sasa hivi basi 90% ya hii timu iwepo msimu ujao, kwa sababu kwa mfano sasa hivi ukiangalia wanachokosa ni mshambuliaji tu consistent, ambayo akimpata timu yao inakuwa complete. Kwa hiyo ni matumaini. Of course wamekuwa pia very unfortunate na majeraha. Kwa mfano mtu kama Musa Pinpin Camara alipaswa kuwa anaendelea kuwa kipa namba 1 wa Simba sasa hivi, lakini because of injuries hayupo. Yakubu because of injuries hayupo. Kuna beki kama Hamza because of injuries naye hatumuoni. Kwa hiyo shida kubwa ya Simba imekuwa ni hiyo kwamba timu yao imekuwa kila mara inabadilika badilika, na wakati mwingine mabadiliko mengine ni unnecessary.
Umezungumzia kuhusiana na safu nzima ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba. Unadhani kwa msimu wa mwaka jana na msimu wa mwaka huu, eneo zima la striker ushambuliaji, Simba ilikuwa the best kwa msimu wa mwaka jana kuliko msimu wa mwaka huu kwa watu waliokuwa nao?
Yeah, kwa sababu ukiangalia kwenye ligi peke yake, Ahoua, Ateba na Mukwala, hao watatu walifunga nadhani more than 30 goals wao peke yao. Sawa. Ukija kuangalia kwa mfano magoli kwenye mashindano yote, Ahoua, Ateba na Mukwala walishirikiana kwa karibu 75% mpaka 80% ya magoli ya Simba. Sawa. So wachezaji kama hao ni unaendelea kuwa nao hata kama ni issue ya kuwauza kwamba upate hela. Unajua timu sio duka wala sio supermarket wala sio genge. Umeelewa? Kwa hiyo yes, tunaelewa kwamba mpira wetu hapa Tanzania una face challenge za sometimes timu kutoka ligi kubwa kuliko sisi. Mtu kama Mayele alikuja hapa Pyramids wakapita naye, Miquissone Ali walipita naye, kuna wakati Chama alikwenda Berkane, Tuisila Kisinda. Sasa yes, we agree kwamba kuna wakati Mchezaji anaweza kuwa na ndoto beyond hapa.
Yes.
Kuna wakati mwingine hela inaweza ikawa nzuri, unaangalia bwana, huyu mtu si tulimpata kwa dola 100,000 alafu tumeletewa dola 900,000 hapa, hiyo ni faida ya karibu 90%. Lakini that shouldn't be happening kwa wachezaji wako bora. Kama nyinyi ni wafuatiliaji wazuri wa mpira, mtakumbuka there was a time Bayern Munich waliweka fedha kwa ajili ya Robert Lewandowski, Borussia Dortmund. Dortmund wakapiga hesabu zao kwamba sisi tunaweza tukachukua hela ya Bayern lakini tukatolewa kwenye michuano ya UEFA, lakini huyu Lewandowski si anaweza kutusaidia tukafika fainali, na kweli walifika fainali. Kwa hiyo wali offset hasara ya kumruhusu Leva aondoke bure kwa hela walizopata katika ile Champions League run. Kwa hiyo sometimes unazingatia vitu vya namna hiyo ukiwa unajenga timu yako, kwamba sio kila saa kwamba eti ile excuse kwa maana kwamba mtu kwa sababu tu hela imekuja basi uchukue. Kwa hiyo ndio hicho ninachokisema kwamba sometimes una timu inapitia changamoto ambazo imezitengeneza yenyewe, kwa sababu kwangu mimi kwa hali ilivyo ya eneo la striker sasa hivi, mimi ninge kati ya Ateba na Mukwala ningembakiza mmoja.
Kati ya Ateba
Jeff, kwa ukimwangalia Depo ameingia dirisha dogo, lakini yupo katika nafasi ya pili kwenye chati ya wafungaji.
Yeah.
Kwa ratio yake anaweza kuwa ndiye mshambuliaji bora zaidi ambaye tuko naye kwenye ligi kuu kwa sasa.
Of course namba zinazungumza hivyo, lakini sasa unajua siku zote lazima tujipe muda. Lazima tujipe muda tuone kama anaweza kuwa consistent, kwa sababu tumewahi kuona washambuliaji wengi anafunga msimu wa kwanza alafu msimu wa pili ana struggle. Kwa hiyo sasa hivi anachoonyesha ni ishara kwamba huyu ni mtu ambaye ni bora, lakini kama ataweza kureplicate hiki anachokifanya mara kwa mara, tutasema kwamba ni mshambuliaji bora.
alifanya
Yanga anaweza kuangusha alama kwenye mechi inayofuata ya dabi dhidi ya Azam FC.
Wanaweza Azam si alimfunga Yanga msimu uliopita bana. Na Azam nadhani wao na Yanga rekodi zao za mechi za kumfunga kila mmoja kumfunga mwenzia hazipishani sana. Kwa hiyo there's a strong possibility. Na pia shida ambayo Yanga anaweza kuipata ni moja. Yanga ana mechi rahisi sana ambazo anazicheza dhidi ya timu ndogo. So sometimes zile mechi siku ukikutana na quality of opposition unaweza ukajikuta yani ukaona timu yako kama ni mpya vile, kwa sababu unakutana na changamoto ambayo hukutani nayo. Kwa mfano ukiangalia Simba walikuwa wana maandalizi mazuri, mimi naamini kuelekea dabi dhidi ya Yanga kwa sababu ya ugumu wa mechi walizocheza kabla, tofauti na Yanga ambao kwao almost every match ni nyepesi sana. Kwa hiyo sometimes quality opposition inakuja ana surprise kwa sababu hamjazoea kupata opposition kama hiyo.
Ndio kile tunachokisema ama kuna kingine? Kwa sababu hizo timu ambazo unasema pengine ni rahisi kwa Yanga ndio hizi hizi ambazo zinamface na kumuia ugumu Simba Sports Club ambapo anakutana nazo, na pia hata Azam of course.
Hata Azam pia zinamuia, sio Simba peke yake.
Pengine labda tutarajie mchezo wa namna gani kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC?
Definitely lazima utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Azam wana malengo yao. Inawezekana malengo yao yakawa hayajaegemea sana kwenye kutoa ubingwa, lakini mimi siamini kama Florent Ibenge amekuja hapa kumsindikiza mtu. Amekuja hapa Tanzania kushindana, ni kocha mshindani, hajaja hapa kutengeneza hela, amekuja hapa kushindana. Na sehemu pekee ya kumake statement ni kwenye michezo mikubwa. Wameshafanya hivyo dhidi ya Simba, tumeona, na haiwezi kuwa kitu cha ajabu kama wakifanya hivyo dhidi ya Yanga.
Kukosekana kwa Muiba kwa upande wa Young Africans kwenda kumzuia kinara wa Azam FC, Jephte Kitambala Bora.
Nadhani so far Kitambala hajakuwa na mwanzo mzuri wa maisha yake pale Azam. He is struggling. Inawezekana labda kwa sababu hiyo pia hata asianze hiyo mechi, kwa sababu hatukumuona kwa mfano kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Dodoma kuanza, na kiukweli hajakuwa na performance ile ambayo imekuwa inatarajiwa, na nadhani pia Azam nao the same way with Simba wana struggle, wanatengeneza nafasi lakini wanahitaji watu wa kufunga. Uliangalia kwenye game ya mwisho hii mtu kama Zidane Sereri, Faisal walikuwa mwiba sana, and I believe sitegemei kama mechi dhidi ya Yanga Ibenge labda atakuja na surprise labda au atakuja na kitu tofauti. I think atakwenda na wale wale, na hawa ni watu ambao wanaijua Yanga. Of course game itakuwa very tough. Sitegemei kama Yanga ana advantage ya moja kwa moja ya kushinda hiyo mechi.
Tutarajie domination ya eneo la namna gani haswa, either midfield ama kwenye attacking place kwa upande wa hii timu?
Of course battle kwenye eneo la katikati ya uwanja itakuwa kubwa kwa sababu Yanga naamini midfielders wao kama Duke, naamini mtu kama Damaro, lakini pia with Azam tutegemea kumuona mkongwe Himidi ni mtu muhimu sana kwenye mechi za namna hii kwa sababu ya leadership yake, jinsi ambavyo anajitolea na ni mtu ambaye hata wachezaji wengine wanaangalia mfano kwake. Kwa hiyo kwangu mimi eneo la kiungo ambako ndio hapo hapo pia yuko mtu kama Faisal. Faisal, mind you, ni former player wa Yanga, kwa hiyo obviously huwa kuna kisasi kati yake na waajiri wake wa zamani kwenye mechi zao. So I believe kwenye eneo la midfield ndio kutakuwa na battle kali zaidi, bila kuzingatia uhalisia, kwa sababu timu aliyokuwa anaicheza Faisal na iliyoko sasa hivi nadhani ni tofauti sana. Nadhani pengine mtu pekee ambaye yuko kwenye kikosi ambaye ni watu wachache sana, sidhani kama wanazidi watano. Kwa hiyo timu imebadilika, lakini kikubwa ni ile motivation. Siku zote hata ukiangalia nje kwa mfano, nadhani unafuatilia mechi za Man United kila wakikutana na Brighton. Danny Welbeck mara nyingi sana anawasumbua United, na sio Brighton tu, amewasumbua hata akiwa Arsenal. Aliwahi kuwafunga Welbeck nadhani kwenye moja ya mechi ambazo Arsenal walishinda kwenye uwanja wa Old Trafford, Danny Welbeck alifunga goli la ushindi. Kwa hiyo hiyo huwa inatokea siku zote, unakuwa una point ya kuprove dhidi ya timu yako ya zamani pengine kuliko timu nyingine ambazo unakutana nazo. Unapozungumzia performance ya watu wengine, sometimes by now Faisal ni senior player, sio anaweza akawa bado anaitwa Feitoto, lakini ni sasa hivi kashakuwa Fei kubwa tena ni mwandamizi. Kwa hiyo nategemea kwamba atakuwa na play role kubwa sana ya leadership pia kikosini, wa motivate wenzie kwamba guys, mimi ninapokutana na hawa watu siku zote huwa napenda ku prove point. Kwa hiyo this time hebu kazeni kidogo ili tuondoke na kitu, kwa sababu sisi ni watu ambao tunashindana. Mimi natamani sana kuiona Azam ikiwa shindani kwenye ligi. Bado wanashindana, lakini mimi naamini Azam wanashindana huku wakiwa na wanajiwekea limitations, wanajiwekea speed governor, lakini kama siku wakiamua wawe wakatili katika kushindana na wao, kwa sababu unajua tofauti ya Azam na Simba na Yanga ni kwamba Simba na Yanga wanashindana huku wanakuonyesha ukatili. Azam wanashindana casual kidogo hivi kiungwana ungwana. Sasa unajua kwenye football kuna wakati uungwana unauweka pembeni na wewe unakuwa mkatili kama mpinzani wako, kwa sababu ni vita ya kusaka ushindi. So I believe watashindana na watapambana, na yoyote atakayeshinda atakuwa ameshinda kwa kustahili.
Nani unampa nafasi ya kuondoka na ushindi?
Nitawapa nafasi Azam. Yeah, kwa sababu Yanga wamekuwa bora, lakini at some point huwezi kuwa bora kila siku. Kuna siku tu utakutana na mtu ambaye anaweza akawa bora zaidi yako hiyo siku, ama anaweza hata kinadharia akawa sio bora kama wewe, lakini akashinda. So I hope and wish Azam ndio awe mshindi kwenye hiyo mechi.
Shukrani.